Umepokeaje Agi?
Kama shabiki, kama mwanachama wa Simba siwezi kupokea mashabiki, siwezi kupokea kufungwa, siwezi kufurahia kufungwa. Kama shabiki nimehuzunika, nimefungwa, lakini nachukulia ni sehemu ya mchezo. Mchezo unafungwa, una draw, unashinda. Kwa hiyo leo sisi tumepoteza, tuna imani tena siku nyingine tunaweza tukashinda, tukaendelea kufurahia.
Shida ilikuwa sehemu gani umeona wewe kama mtu wa mpira Agi?
Ni sehemu ya mchezo. Hakuna timu ambayo ifungwi, timu zote zinafungwa. Kwa hiyo sisi kufungwa ni sehemu ya mchezo. Wametuzidi Mbeya City, tunawapongeza. Walikuja na game plan yao nzuri, waliweza kutuwin. Wamecheza pungufu, wameweza kutuwin, lakini ndio mchezo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hiki kitu kilichotokea leo. Kikubwa ni dua tufike Dar es Salaam, nafikiri tuenda kupambana kwa michezo mingine.
Wanasema ile hangover ya ubingwa bado mnayo.
Hapana, kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Unaweza ukawa na hangover ukashinda, unaweza usiwe nayo pia ukafungwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni mpira, ni mchezo. Tumepokea matokeo, tunaenda kujipanga.
Neno lako kwa wana Simba?
Wana Simba waendelee, wasivunjike moyo. Waendelee kusupport wachezaji wao, waendelee kupenda timu yao siku zote, na imani iko siku tutafurahi na timu yetu na timu yetu itatufurahisha zaidi. Kwa hiyo tusikate tamaa. Simba ni ya kwetu, ifungwe isifungwe, ni ya kwetu na tunaendelea kuisupport.
Safari ya kurudi Dar kama itakuwa ndefu hivi.
Ni kweli safari itakuwa ndefu kwa sababu najua zomea zomea njiani itakuwa kubwa sana, lakini kama shabiki kindakindaki unayejua nini maana ya timu yako, unajua nini maana ya kuisupport timu, huwezi kuwa na hofu kwa sababu hii timu leo ambayo inakupa huzuni, juzi ulitoka na Zanzibar na kombe ukashangilia. Kwa hiyo kesho pia na sisi tutashangilia. Leo jana wao wamefurahi kule, najua leo wao watatuzomea na sisi tuliwazomea wao walipopoteza Zanzibar. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo na imani kwamba watatuzomea, lakini tutachukulia kawaida kwa sababu ni mchezo.
Ile kauli ya kigelegele kwamba tumependa wenyewe acha ituue tu inathibitika leo.
Kauli ni ya kwake yeye, kauli yake kama yeye, lakini mimi kama shabiki wa Simba nitaendelea kusupport timu yangu kwenye shida na raha popote pale inapokuwa. Simba ifungwe mara ngapi, mimi nipo na Simba yangu na siwezi kuiacha Simba kwa sababu ndo furaha yangu. Na enjoy nayo, ikinipa raha na burudika. Kwa nini inapokuwa inafanya vibaya na mimi nianze kuilaumu? Hapana, nitaendelea kuisupport.
Mtani kafurahi leo, mtani kafurahi sana, meno yote nje.
Mtani lazima furahi, ni kawaida kwa sababu hata sisi wao wakifanya vibaya tunafurahi. Kwa hiyo leo ni zamu yao kufurahi, tunaambia leo wafurahi, lakini tunakuja baadaye na sisi tutafurahi, wao wataendelea kuhuzunika, na tena huzuni yao itakuwa kubwa kwa sababu sisi tutachukua ubingwa.
Mtani anatamba katoka kushinda Tanga kule anaenda Moshi.
Ndio maana nakwambia hivi, ushindi wao wa sasa hivi waufurahie, wa jana wafurahie, lakini wa kwetu sisi utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu sisi tunachukua ubingwa.
Ubingwa wa kwenu bado?
Ubingwa ni wa Simba kwa mara ya 5 mfululizo nakwambia. Hakuna msimu ambao Simba hajapoteza mechi, wao wakiwa wanafanya vizuri kama hivyo, wanaongoza ligi wanafanya vizuri, lakini Simba inapoteza mechi katika misimu yote hii minne na imechukua kombe. Na safari hii pia tunafanya hivyo na tunachukua kombe. Yaani sisi tunawatanguliza wao kwa baiskeli ya miti. Kwa hiyo tunawaambia tu wenyewe watangulie taratibu, sisi tunakuja tunaenda kujipanga upya.
Historia inajirudia historia. Misimu minne iliyopita.
Historia.
Iliyopita mlipoteza hapa na Prison.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kupoteza mchezo ni kitu cha kawaida kwenye, kama wewe unaijua mpira na wewe kama mwandishi wa habari nafikiri unajua nini maana ya mpira, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari za michezo, unajua nini maana ya soka, unajua nini maana ya mpira. Kwa hiyo kama unajua nini maana ya mpira, unaelewa kwamba hakuna timu duniani ambayo haiwezi kufungwa, timu yote itafungwa. Mwenzako akifungwa leo wewe utashangilia, wewe ukifungwa kesho mimi nitashangilia. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira na ni kawaida. Kwa hiyo sisi tunawaambia wenyewe waendelee, lakini sisi ubingwa ni wa kwetu.
Bado ubingwa wa kwenu Shukrani sana.
kabisa. Asante sana.